Qala Ibn al-Qayyim, yasema Ibn al-Qayyim, Fatihatul Kitab hiya shifa, Fatihatul Kitab hiya shifa at-tam wad-dawa an-nafi. Ibn al-Qayyim yasema Fatiha, Suratul Fatiha ni shifa kamili na ni dawa ambayo kwamba dawa hiyo ndani yake kuna manufaa ambayo kwamba ni makubwa. Yasema waqala kuntu ualiju nafsi, nilikuwa, yasema yeye mwenyewe, yasema nilikuwa nikijitibu mimi kama mimi, kuntu ualiju nafsi bilfatiha, nilikuwa, Ibn Qayyim eleza, yasema nilikuwa nikijitibu kwa Fatiha, nikijitibu kwa suratul Fatiha, walakin wallahi faara laha ta'thiran ajiban. Baada ya kuwa ni mimi nikijitibu kwa suratul Fatiha, kusema kweli nikaona kuna athari kubwa sana ambayo kwamba kuna athari ya ajabu inayopatikana hapo. Yasema Sheikh Ibn Uthaymeen, asirru fi shifa, siri katika uponyaji, laisa fil qiraa. Sheikh Ibn Uthaymeen hapa anaweka tambii kwa kusema asirru fi shifai, siri katika uponyaji, laisa fil qiraa, sio katika kusoma tu, sio kusoma tu peke yake, la walakin, sikiza, sema bal fil yaqini billah, bali ni kuwa na yakini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na yakini ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mponyaji. Wa idha maridta fa huwa yashfin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mponyaji. Sasa haitoshi tu wewe uwe ni mwenye kusoma alafu katika kusoma kule ukaa tu ukasema hii ndiyo sababu ya shifa. La, kusoma katika Suratul Fatiha inakuwa ama inapatikania uponyaji wake pindi pale mja anapokuwa na yaqini ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ninapougua yeye ndiyo mwenye kuniponya mimi.